To get into career.
Tuangazie kilimo sasa. Wakazi wa kaunti ya Makueni sasa wanazidi kufurahia kilimo cha matunda, mboga na ufugaji wa samaki na kuku. Licha ya hali ya kiangazi katika eneo hilo, wakazi hao wanasema baada ya kupata mafunzo kutoka kwa mashirika tofauti likiwemo lile la Action Aid na mengine ya kiserikali, sasa wamepata mbinu mwafaka za kupambana na hali ya ukame katika eneo hilo na sasa wanaweza tumia mbinu za kisasa kufanya kilimo. Aidha, wakazi hao wameomba serikali kuu na ile ya kaunti pamoja na wadau wengine kubuni mpango inavyofaa ili kuhakikisha wanaweza wakapata maji, kwani wamedai ukosefu wa maji ndio donda sugu katika eneo hilo.
Kaugali tu hivi ka 15. Nimekuja na kuna ugali ilikuwa hapo.
Lakini Wakamba sio wachoyo sana. Kulingana na joto venye iko pande hii ya kwetu ya Makueni, tulifunzwa kuhusu hii sunken pit. Kuchimba kitalu, unarudisha mchanga na mbolea, ndio ihifadhi maji.
Kwa kufundishwa hii agroecology ndipo niliona nifanye hiyo kazi kupitia Action Aid. Wamenifundisha mambo mengi ya huu ukulima.
So in this farm, we train the farmers on how they can integrate their farming, diversify their farming, do intercropping, so that they can mitigate the issues of monocropping, which when the sun comes, when you are planted, everything dries. But with diversity, one crop will stand.
Saa hii siendei maji, niko tu hapa nyumbani, nachukua maji tu hapa, nanyunyizia mimea yangu. Nimepanda sukuma wiki ambazo nachukua mboga hapa, siendei mboga kwa soko. Sasa hiyo sukuma na napata pesa, nalipia watoto wangu school fees, nanunua vitu zile ndogo ndogo za hapa nyumbani.
Baadhi ya viongozi wa dini kutoka Embu wameendelea na